Labda inawezekana ni asilimia isingefika hata 5 walikuwa hawaipi nafasi Yanga kupata matokeo. Umeelewa? Lakini ndo maana wewe zungumza mpira lazima uwe, kama ulivyo kauli yako uheshimu.
Uheshimu.
Yaani usimalize maneno yote. Umeelewa kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wenye matokeo ya kushangaza wakati mwingine.
Na ndio maana
Na wote
Na ndo
tunaupenda.
wanajiandaa, yani wala sio kushangaza wakati mwingine, kwa sababu kina mfano, yani unashangazwa na Simba kutolewa kivipi?
maana mimi jana, kama jana wakati kocha Mazi nilikuwa na Isa, sawa?
Isa Masudi.
Isa Masudi. Nikaa namwambia baada ya ile mechi ya Azam imeisha, tukaangalia mechi ya Yanga inaelekea mwishoni kwenye pale pale Chamazi pale. Yanga anaongoza goli 1-0. Ile mechi inaisha, sio? Yanga ameshinda. Mimi nikamwambia Isa, mpira miguu ni mchezo mmoja wenye matokeo ya kikatili. Inawezekana kesho matokeo yakawa tofauti na watu wengi wanavyofikiria.
Nafikiria.
Alafu Yanga huyu huyu, si ndio? Kaingia kapita raundi ya kwanza. Anaenda kukutana na Zesco nafikiri raundi ya pili.
Na Zesco.
Kama Simba ambavyo alipita raundi ya kwanza alimpiga Mbabane Swallows, akaingia akakutana na
Mbabane Swallows akaenda akakutana na Nkana
Kana.
Nkana. Kwa na Yanga anaenda kukutana na Zesco.
na Zesco
Who knows? Yanga anaweza akaenda akamtoa Zesco na akaenda kwenye makundi.
kwa makundi.
Alafu naye akaenda akafika hatua ile ile ya Simba ambayo alifika, na Simba mwakani akashiriki tena Champions League.